Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
E bana, watu wanauliza Platnumz na Zuchu kuna nini? Mbona kama watu wanakuwa hawaelewi hivi kwa vitu ambavyo huwa wanaviona huko mitandaoni? Yaani kama watu hawaelewi elewi hivi, kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Platnumz, Simba Dangote na Zuchu? Ni kwamba imekuwa ni wakati ambao Platnumz kama anaweka nguvu nyingi sana katika kumtangaza Zuchu, na watu wengi sana wakawa wanaona inakuwaje, mbona kama Platnumz kama anatumia nguvu kubwa sana, yani anatumia muda wake mwingi sana kumpromoti Zuchu kuliko msanii mwingine yoyote ndani ya Wasafi. Sasa hii ni jambo ambalo watu wengi wanakuwa hawaelewi. Sasa tambua hiyo na kisha chukua tuishi nayo kwamba Platnumz Simba Dangote baada ya kumtangaza Zuchu rasmi kwenye EP ambayo ilitambulishwa pale Wasafi ya I Am Zuchu, ni kwamba watu wengi sana wakamjua kupitia tukio lile, lakini pia alipata mafanikio makubwa sana Zuchu ya kuweka rekodi ya kuwa mwanamuziki wa kwanza Tanzania na kuweza kufikisha subscribers 100,000 ndani ya wiki moja, lakini pia kuweza ku streams, yani watu walimstream mara nyingi sana kwenye platform mbalimbali, ikiwa kama mwanamuziki mchanga mpya tu katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Sasa Platnumz pamoja na vyote na event ambayo aliifanya kipindi kile bado hakuridhika hivi. Ametangaza kufanya kitu chingine tena cha balaa, yani ametangaza balaa jingine kubwa zito ambalo itakuwa pia ni utambulisho wa Zuchu bado. Yani pamoja na lote ambayo aliyafanya huko nyuma, lakini bado yeye mwenyewe anaona bado ni kwamba kuna balaa zito ambalo amepanga kulifanya tena tena tarehe 18 Julai. Yani watu wengi wanasubiria kuna kitu gani ambacho Platnumz anakiwazia, kuna kitu gani ambacho Diamond anakiwazia kwa Zuchu, na mpaka tunaona mabalaa mengi sana ambayo anakuwa anafanya kwa Zuchu. Mbona kama kuna kaupendeleo hivi anakuwa anampendelea sana Zuchu. Utambue kwamba hakuna mwanamuziki yoyote ambaye anatoka katika record label ya WCB Wasafi ambaye aliwahi kupata mapokezi makubwa kama ambayo anayapata Zuchu. Ukianzia mwanzo kabisa kipindi anaingia Harmonize, alivyoingia Rayvanny, alivyoingia Rich Mavoko, MBOSSO na LAVALAVA, hakuna hata mwanamuziki ambaye aliwahi kupata mapokezi kama ambayo anapata Zuchu sasa hivi. Sasa imekuwa ni maswali kwa watu wengi, wengi sana, mashabiki wengi sana ambao wanafuatilia muziki wa Bongo Flava na wanamfuatilia Platnumz, ni kwamba inakuwaje, mbona kama Platnumz anamsupport sana na anaweka nguvu nyingi sana, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Sasa hivyo ni vitu tu ambavyo labda tuachie mashabiki waweze kuacha komenti zao. Unahisi kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Platnumz Simba Dangote na Zuchu? Je, kuna kitu gani ambacho watu hawakielewi? Mbona kama mzee baba hivi anaweka nguvu kubwa sana kwa msapoti Zuchu, na isitoshe pia Simba Platnumz sasa hivi yuko single. Yuko single, kwa hiyo watu wanaonekana kwa kama waelewi kuna mazingira gani ambayo yanatengenezwa. Mbona kama mwanadada hivi anasapotiwa sana, lakini pia Zuchu ukimwangalia sasa hivi kwa umakini zaidi kama ana mazingira fulani ya kudeka hivi, yani kama anadeka sana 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 kwa bosi wake Platnumz Simba. Sasa hivi ni mmoja kati ya vitu ambavyo vinachukua airtime kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na vina make headlines baada ya Platnumz Simba kuposti tukio ambalo litafanyika tarehe 18 Julai. Kwa hiyo mfuatiliaji wa Top Level TZ, unaweza ukaacha comment yako hapo chini, wewe unalionaje ile? Acha comment yako ili mradi tuweze kwenda sawa, lakini ili utishe zaidi unaweza kubonyeza alama subscribe ili tuweze kwenda sawa kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni, mnyama mkali. Asante.
Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ.